Niwaambiaje? Mtu yoyote anaona dili zetu, huyo ni adui wa maisha yetu. Imekuwaje huyu binti amewakimbia?
Mkuu, nafikiri atakuwa maeneo yale yale tu. Na atakuwa amejificha sehemu ambayo alijua kabisa tutaweza kumuona.
Sasa sikia. Huyo binti atafutwe, akamatwe, auliwe. Bila hivyo ataharibu mipango yetu yote. Tunaelewana? Endeleeni na zoezi.
Mama, hivi unajua jana kaka Sadiki amerudi, amekuja na mwanamke hapa?
Unasemaje?
Mwanao amekuja na mwanamke, wameingia wote ndani, wamelala wote.
Sadiki huyu huyu mwanangu. Ina maana anataka kuifanya nyumba yangu kuwa guest au dangulo?
Mama, ongea na mwanao mwenyewe. Mimi namaanisha.
Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Nyumba yangu mimi niliyojenga kwa gharama na nguvu zangu mimi, leo hii aje niletee mwanamke huku ndani? Nakwambia haiwezekani.
Ongea na mwanao.
Haiwezekani.
Mama, shikamoo. Za saizi?
Sadiki huyu mwanamume mbaya huyu. Binti, hivyo unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Yaani huelekei kabisa na hilo jina lako. Hivi una wazazi wewe?
Kwa nini mama?
Ungelikuwa na wazazi, usingekubali kuja kulala kwa mwanaume, tena nyumbani kwa wazazi wake. Hausikii aibu kweli wewe? Unamwona huyu mwenzio? Huyu ni binti ambaye amesoma, tena amemaliza chuo. Hajawahi kurudi nyumbani hata ifike saa 1 yuko nyumbani. Lakini wewe usiku kucha upo ndani kwa kijana.
Alafu kingine, jinsi ulivyo, muonekano wako, sura yako tofauti kabisa na mambo unayoyafanya. Yaani unabuluzwa huko na mwanaume, unaletwa ndani tena kwa wazazi wake, unakubali. Pole sana.
Sasa tena nikwambie, kamwambie huyo mjinga mwenzako aliyekulaza huko ndani kwangu, kama ameshakuwa kidume, afungashe, muondoke mwende huko. Hapa nyumbani kwangu sio guest. Niondoke mbele yangu. Hebu naomba niondoke na mimi. Kaandae chai mimi nimalize kufagia, simletee kisirani.
Yaani leo shoga yangu mguu kwa mguu mpaka kwa Kinamishi. Akaniambia ukweli, nataka kusikia kauli moja kutoka kwake nithibitishe alioongeleka kama ni kweli.
Sasa unataka kuambia ukweli gani? Maneno ushaambiwa, yashakuja. Ametembea na mumeo, ametembea na bwana wako. Ehe, unataka kujua ukweli gani? Shoga yetu yule asiokuwa na haya, asiojua vibaya, anatembea mpaka na mpenzi wako. Kweli? Hapo kavuka mipaka hapo.
Mimi kuongea ndo siwezi. Yaani naweza nikafika kule nikamkung'uta, afu tukaondoka.
Tunatoka hapa tunaenda kule, unafika kule Mishi, Mishi unaanza tena kumuogopa wewe. Angalia.
Si tunaenda? Tutaona.
Kama tulivyoongea toka awali, mimi naahidi kukufanyia mambo mengi sana.
Ah, baby. Nilikuwa naomba uachane na Sesi. Kwanza sio hazi yangu, hatuendane. Kwa nini unanichanganya na yule mwanamke ambaye
Ile mbona limeshapita? Mwanamke anashinda na madera. Yani si hadhi yangu kwa kifupi. Yaani tangu imetokea nimekufahamu wewe. Yaani sina mapenzi kabisa kwa yule mwanamke. Hebu imagine hata nikikutana naye naona kama naongea na wanaume wenzangu. Yaani hebu kwanza muangalie mwanamke mwenyewe mweusi, kaagiza. Wewe mtoto unang'aa. Mtoto hata masuala ya umeme haya yanavyosumbua sumbua. Jamani. Ni wewe huyo. Nahisi kama niko Hollywood vile na naangalia movie za Hollywood.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Na kukuacha usitegemee kabisa.
Hebu chukua kwanza hizi hapa baby.
Wow.
Eh.
Asante.
Hiyo ni ndogo tu. Utapata nyingi zaidi ya hizo.
Mimi nilikuwa naomba niwe nyumbani kwa sababu sijamwaga mama, hajui nilipo. Kwa tutaonana hata kesho.
Unaona aibu baby? Hujazoea mambo haya, utazoea tu.
Bye.
Bye.
Yaani hawana hata haya. Tunamstiri kwa kila kitu tuna hivyo, afu kumbe anatugeuka. Sijui yani hata ni mwanamke afu mamake huyo. Mama, shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba binti zangu.
Naona ulikuwa unatoka.
Si unajua tena maisha ya uswahilini, lazima utoke uende masokoni huko kuhemea.
Sasa mama, hivi unavyotuona tuko tunakuja kwako.
Mama, Mishi yupo?
Mishi ameondoka tangu alfajiri, hayuko hata nyumbani.
Mama, unajua Mishi ni rafiki yetu.
Kwa hilo tena urafiki wenu, ile ondoa shaka kabisa.
Yaani mama, mwanao Mishi ni wa kutembea na bwanake Sesi.
We binti, nyie mnamtakia nini mtoto wangu? Mishi huyu ambaye nimemzaa mimi, nikambeba tumboni miezi 9. Na Mishi huyu ninayemfahamu mimi nimemlea katika malezi yote, na hakuna mtu hapa mtaani asiyejua kwamba Mishi ni binti ambaye amelelewa kwenye maadili yote ya Kiafrika. Hebu fikiria kama mimi, tangu nimeolewa kwa babake Mishi mpaka leo sijawahi hata kupatwa na issue yoyote kwenye nyumba yangu. Alafu leo nyewe mnakuja kuniambia Mishi amefanya nini?
Sijaletewa taarifa na mtu mmoja wala wawili. Ndio maana huu mguu tulikuwa tunakuja kwako kwa ajili ya kuja kukueleza na tuonane na huyo Mishi.
Nadhani nimepotea njia, lakini sio kwa mtoto wangu mimi. Labda mkamtafute mwanamke mwingine ambaye mwenye sura kama zenu, lakini sio mwanangu ambaye nimemzaa mimi.
Mama, usimtetee, tunakwambia ukweli na ndio maana tuko hapa. Unafikiri tulikuwa tunaweza kutoka nyumbani tukaja kwako bila sababu za msingi?
Nikikutana naye ama zangu ama zake. Wewe si unamtetea mwanao, kitakachomkuta tusilaumiane.
Hebu waone mabinti, ndio maana kwendeni zenuni huko.
Mwangalie huyu, umetoa mimacho, kumbe unamtetea mwanao. Naenda mama hii.
Kwenda huko.
Yaani mwanao nitakachomfanya utaamini.
Mama naye chizi.
Mama, kama nilivyokueleza, huu ni binti anaitwa Fatma. Nilimsaidia usiku, alikuwa anafukuzwa na alikuwa hana msaada wote ule. Nikaona si vyema nimsaidie, ndio maana umemwona hapa ndani kwangu. Amenielezea mambo mengi sana, amenielezea mambo mengi. Alitoka kijijini kwao huko, amekuja kutafuta kazi mjini, wazazi wake amewacha huko kijijini, kwa hiyo hana ndugu, jamaa, rafiki hapa mjini. Kana sawa, ngoja nimsaidie. Kwa mama, unapomuona ndani hapa usijisikie vibaya mama yangu.
Basi ni sawa Sadiki mwanangu. Nafikiri kwa hilo mimi na shida. Tatizo ni kwamba wewe ulivyokuja naye, sisi tunashangaa tu asubuhi anatoka chumbani kwako. Hilo tu ndio lilotusababisha sisi tukamchukia. Tambua mimi ni mzazi, siwezi kumchukia kwa jinsi ulivyonielezea historia yake.
Naomba unisamehe mama yangu kwa kutokukwambia, lakini naomba mama, basi kuanzia leo analala na Mishi huku ndani.
Mimi kama mimi nimekubali. Umesikia mwanangu Fatma? Ila nitataka unapokaa na mwanangu Mishi uweze kufuata maadili yote. Tambua mwanangu nimemlelea katika maadili yote ya hapa mtaani na watu wote wanafahamu kwamba binti yangu amefundwa. Kwa hiyo unapokaa naye naomba usije ukamgeuza kabisa tabia yake.
Sasa mama, nashukuru sana kwa kunikubalia, sababu nilikuwa najua mama yangu atakubali kweli. Nashukuru kwa hilo. Fatma, huu ni mama yangu na nampenda sana.
Abe kaka.
Sasa naomba umpende kama navyompenda mimi na uzingatie taratibu na maelekezo ambayo anakupa hapa nyumbani, sawa eh? Kwa hiyo kama ulikuwa na tabia zako kule, achana nazo.
Sawa kaka, nakushukuru.
Basi sawa mama, nashukuru.
Haya, ondoa shaka mwanangu Sadiki.
Jamani, leo nimekupata. Kila siku unaniweza wewe tu.
Subiria zamu yako ifike.
Hamna shida. Hivi leo kwanza unajua siku gani?
Leo lini?
Acha kujitoa ufahamu rafiki yangu.
Mimi sijui.
Bi mkubwa unamuona sasa hivi hapa anaingizana na atakuwa mpita kwangu.
Ah, shoga zangu hao. Mpo?
Tupo.
We naye kiguna njia, usiyekaa kwako ukatulia. Nimefika kwako haupo, au ndio ulikuwa unanikimbia?
Nilijua tu kumtapeli utapita. Maana ulivyokuwa una mdomo, yani una mdomo utasema hujalipwa hela.
Nilijua utanipita kwako unapita mtaa wa pili. Kwa hiyo mimi uliambiwa nimekula miguu ya kuku wapi kupita pita mitaani. Haya, nimekuja mama.
Changamka mtoto.
Na mimi nilijua lako nimekubebea mama.
Aya, naomba.
Usinipigie kelele.
Haya ndio mambo ya sikujua. Ukinipa pesa sikujua mdomo kwatu. Ah, shoga yangu mie.
Shoga yangu mimi leo sina hela.
Hey, kuna hata hayati. Shoga yangu mimi sina hela leo. Umekaa hapo mke mwenzako Mishi mbona kalipiwa na mume wako pesa ya kibati?
Mishi?
Wewe una hizo taarifa kama mshalipiwa hela?
Ndio kwanza nasikia.
Hey, changamka shoga yangu mjini hapa. We nayo uko na shoga yako kila siku umfundishi. Haya ndio masuala mjini, wenzako wanasugua gaga kutafuta mabwana za watu kuwalipia la vibati. Nyie mmekaa mmetulia. Changamka shoga yangu, sio kupaka wanja tu na kutembea mtaani kumwangalia mumeo. Upo nyonyo?
Nakwambiaje huyo Mishi nikikutana naye ama zangu ama zake.
Unaongea kwa upole, mimi ndio nilokuleta mjini. Ole wako jua lituame. Umenielewa? Nikija hapa tutabanana. Nataka changu.
Shoga yangu nakwambiaje nikikutana na huyo Mishi ama zangu ama zake mtaniona mbaya.
Tatizo lako unajifanyaga una mdomo tu lakini hufanyi chochote.
Dada. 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 Samani. Samani kwa usumbufu.
Bila samani.
Za saizi dada.
Salama.
Mimi naitwa Kasimu. Wewe ni mwenyeji wa mazingira haya?
Ndiyo, ni mwenyeji.
Nilikuwa naomba nikuulize, kuna binti fulani anaitwa Fatuma. Ni mke wangu, lakini ni mgeni kidogo kwenye mazingira haya. Sijui kama unamjua.
Fatuma. Yupoje?
Ni mweupe kidogo, ana shepu fulani hivi, ni mwembamba kidogo, lakini ana shepu yake. Alafu ana uso mwembamba kidogo. Mrefu mrefu.
Hapana, simfahamu.
Ila samahani dadangu kwa usumbufu.
Usijali.
Aya, asante dadangu. Dada. Dada. Waita. Njoo. We dada we. Sinakuita.
Nakuja.
Njoo basi, mbona kaka kirembo? Unadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi?
Ngoja nikuandikie bili.
Okay. Lakini sikia. Unajua bana nyona, wanawake mna mambo ya ajabu sana. Mna mambo ya ajabu sana. Mpaka nashindwa kuelewa. Na mke wangu anaitwa Fatuma. Kanibia pesa na alidiriki kabisa kuniua na kitambaa cha sumu. Na nimeambiwa yuko hapa. Na namtafuta usiku na mchana. Sasa unajua bana, haya maisha haya nashindwa kuelewa na sijui nielekee wapi sasa, sina pa kuelekea. Usinione nakunywa hivi. Usinione nakunywa hivi dadangu, sipendi. Yananisibu.
Nyumbani kwao mwanamke unapajua?
Najua ndugu zake ambao alionitambulisha, lakini nyumbani sikufika na ndo tulikuwa tumetarajia tufike huko kwao, lakini alichonifanyia ndo hicho. Mpaka sasa hivi siamini tena.
Sasa ulioaje mke ambaye hujui nyumbani kwao?
Tatizo dadangu, nikwambie kitu. Moyo. Moyo. Kama unajua kupenda, utakuwa umenielewa dadangu.
Moyo kazi yake sio kupenda. Moyo kazi yake ni kusukuma damu. Kupenda ni kiherehere chako. Unaona matokeo yake?
Sina pa kuelekea dadangu, utaweza kunisaidia?
Kwani wewe hapa ni mgeni?
Kabisa. Na sijui yoyote wala simjui mtu yoyote hapa.
Okay, mi hapa nafanya kazi mpaka usiku. Sasa sijui kama utaendelea kunisubiri ili nijaribu kukusaidia.
Hamna shida, nitakusubiri.
Okay, endelea kutumia basi kama unisubiri.
Dada, mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Oh, Fatu. Una jina zuri sana.
Asante.
Okay, mimi naitwa Pochinene. Unakaa wapi mrembo?
Naishi hapo mbele hapo.
Oh, maeneo ya hapo eh. Okay, mimi mwenyewe nakaa maeneo hayo hapo. Maarufu sana tukiulizia Pochinene hapo. Ah, na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda dukani hapo mara moja.
Sasa dada, mimi nilikuwa nataka tuwasiliane bwana rafiki yangu. Au unaonaje?
Hapana, mi sina simu.
Okay, hiyo sio mbaya. Mimi nikupe namba zangu au nikuandikie namba zangu, alafu wewe utanicheki kwenye simu, si ndio?
Okay.
Okay. Bwana, nikupe namba yangu, si utanicheki kwenye simu. Hiyo ndo namba yangu. Ukinitaka muda wote unanipata.
Haya, hamna shida, nitakutafuta.
Ah, sasa najua utakuwa masuala ya vocha vocha nini, si unajua tena Toto Fatuma. Hii si itatosha vocha? Chukua. Ni ya vocha tu. Ah, sasa wewe utanicheki kwenye simu, hiyo ndo namba yangu.
Ah, poa.
Ah, sasa.
Ah, vipi?
Poa, vipi?
Nataka kutoka kidogo. Si unajua tena masuala yetu ya vibati haya.
Kweli?
Nataka niende nikashikane shikane mashati huko na hawa mama, manake akikuona kidogo ashaingia chocho. Sasa unabaki nyumbani au unaenda kuangaza angaza macho?
Ningependa tungeongozana wote pamoja ili nikapajua hata vizuri mimi.
Ah, okay. Haya, ngoja basi mimi.
Basi ungenichukulia raba zangu hapo ndani ili tuende pamoja.
Raba za kazi gani na wewe? Ah, shazoea huko kijijini kwenu miraba kila saa. Ha, wenyewe sijui wapo kweli?
Sasa nitapata.
Hawapo.
Asije akaleta maneno.
Vaa twenzetu bwana wewe. We mwanamke samani, rudi pale. Umezidi mwanamke wewe, kila siku kunikimbia. Una shida gani wewe mtoto wa kike? Eh? Mwanamke usiyekuwa na haya shoga yangu. Kwa nini umezoea kunikera hivi mimi? Ni hicho tu kibati kinachokufanya ukimbie kimbie kila siku. Naomba hela yangu.
Sikujua kwa leo sina pesa, ila nitakupatia.
We kila siku huna, kila siku huna. Mbona ya kwako hakuna aliyekusumbua? Ulikuja ukachukua hela kamili. Huku wenzako wananidai mimi. Wewe unaambia utanipa, utanipa vipi? Nataka hela iliyoko kamili.
Sikujua kwa leo sina pesa, nitakupatia pesa yako nikipata. Hali leo imekuwa ngumu tu, nakuomba.
Hela kununua vipodozi unapata shoga yangu. Hela kununua vijola vipya kila siku unabadilisha unapata. Lakini hela ya kibati hutoi. Mtoto wa kike jishikilie. Umenielewa? Tena naomba uniangalie kwa sura moja na sio sura mbili. Nataka hela leo. Nimekuja.
Kwa leo sina pesa, ila nitakupatia.
Shoga yangu, mjini mipango.
Sikujua unapeleka wapi nguo?
Utajibeba mwenyewe shoga yangu.
Nguo za mama hizi sikujua, nakuomba.
Ziwe za mama, ziwe za babia, utajijua.
Kwa sababu hela yako ya mchezo tu.
Utaelewa.
Wifi,
Mbona umechelewa?
kulikuwa kuna watu wengi dukani.
Oh, sawa.
Vipi wifi, wale watu wamekuja kufanyaje hapa?
Wale walikuja hapa kuna kitu walikuwa wanaulizia, wala hakukuwa na shida yoyote. Na yule mwanaume si ndio yule uliomkimbia siku ile?
Ndiyo, ndo maana nikakuuliza wamekuja kufuata nini hapa.
Yule ni rafiki yangu, alikuja kudai yale yake ya mchezo. Yule mwanaume hakuwa na shida yoyote ile. Kwani kuna shida gani wifi?
Hamna shida yoyote wifi yangu.
Una uhakika?
Ndiyo.
Unanificha.
Siwezi kuficha wifi yangu.
Basi sawa.
Aya basi mimi niko jikoni.
Haya poa.
Hapo tutaelewana shoga yangu. Hivi ndio ujipange mchezo ujao.
Vipi kaka, mtu wako uliokuwa unamtafuta umempata?
Aisee, kwa kweli bado dadangu, ila niko kwenye harakati bado ya kumtafuta. Natumaini nikimpata nitakwambia.
Sawa.
Nyie mnajuana?
Hapana, simfahamu. Nilikutana naye tu jana, akaniuliza kuhusu mtu wake, ndo nilikuwa namuulizia kama amempata.
Ni kweli, ila natumaini nikimpata nitakwambia.
Haya, karibuni.
Kaka. Kaka.
Njoo mara moja.
Baba baba.
Mwanangu Sadiki,
Naam.
hivi Fatuma yuko ndani?
Yupo.
Ah, basi sawa. Sasa tulichokuitia hapa mwanangu, mimi kama mama yako nimeridhia kwa moyo wangu wote, yaani hakuna kitu hata kimoja kilichopungua. Ninachokuomba hivi, umuoe Fatuma awe mke wako.
Na maana mmekaa hapa kwa ajili ya kujadili upumbavu.
Upumbavu? Yaani kaka, mama anachoongea anamaanisha. Anataka umwe Fatuma. Tumekaa hapa tumejadili tukaona tulipitishe.
Sawa. Naweza nikamwambia. Lakini asinielewe haya maneno ninayomwambia. Ila naomba kitu kimoja. Pindi nitakapomweleza maneno na akanikatalia, basi na nyie mnisaidie.
Hilo ondoa shaka mwanangu Sadiki, imradi tu moyo wako umeridhia. Yaani Fatuma tangu amekuja hapa ni binti anayejiheshimu, binti mpole, ana upendo, yaani hana tofauti kabisa na huyu mwanangu hapa. Kwa hiyo haya mambo mengine yote wewe uniachie, bora tu umekubali.
Kaka, ila ondoa shaka. Sie tena. Hapa ndo kafika. Hata usijali. Sawa kakangu. Tutakusaidia.
Sawa.
Alafu kwanza unamuona yule mtoto jinsi alivyo. Mtoto kaumbika. Yaani pale hata akituzalia, ai tunapata chombo.
Kwa uzuri ni mzuri. Sawa, nimeshawakubalia. Basi mimi niko ndani.
Sawa. Na ushakuwa bwana harusi sasa.
Ila wakati mwingine msiniite kwenye vikao vyenu.
Yaani
Mishi, hivi unajua Fatuma mpaka sasa hivi sijamuona. Na hata kwenye simu hapatikani.
Kaka, sisi wenyewe toka ametoka jana hapa hajarudi. Na tunamtafuta kwenye simu hapatikani.
Hivi unadhani sasa hivi yuko wapi?
Kaka, mimi sijui chochote kuhusu Fatuma, sijui chochote. Alafu kaka, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wewe ndio ushalipata. Kwa hiyo pambana na hali yako kakaangu. Mimi siwezi.
Ah, Mishi, wewe ni mtu wa kumsaidia. Eh? Tujue tunampata wapi. Sasa wewe unapoanza kuongea maneno kama hayo, unadhani nani atanisaidia?
Sasa kaka, mimi nikusaidie nini? Mimi ndio nilimleta hapa.
Najua umemokota wapi. Nenda huko ulikomokota umlete hapa. Mimi siwezi.
Yaani nilikuwa najua utanisaidia, kumbe wewe ndio unaanza kunipoteza. Kwa hayo ndio majibu yako.
Kaka, ndio maana nikakwambia mwana kulitafuta, mwana kulipata, ushalipata, pambana na hali yako. Mimi siwezi.
Kwa wema wangu imekuwa ubaya. Mbona juzi mlikuwa mnanisema ah sawa tumsaidie. Sasa hivi hutaki kunisaidia tena.
Una habari mwanao hajarudi toka ametoka jana?
Unasemaje wewe?
Mwanao toka ametoka jana hajarudi.
Atakuwa ameenda wapi?
Ameenda kumtafuta mwanamke wake. Maana Fatuma naye hajarudi toka ametoka jana.
Ina maana mwanangu Sadiki hakurudi?
Ndiyo. Unatoka wapi na umelala wapi?
Mama, shikamoo. Wifi, za saa hizi?
Unatoka wapi na umelala wapi?
Nimetoka nyumbani kumsalimia mama.
We binti, si ulisema huna wazazi wewe na hauna nyumbani? Sasa huko ulipotoka ni wapi? Na ulivyoondoka hapo ulimwaga nani?
Mama, naomba unisamehe.
Hivyo nafikia kuomba msamaha ni kirahisi rahisi namna hiyo? Labda huyo mwanaume wako ndio unatakiwa umuombe msamaha.
Wifi, naomba unisamehe.
Mimi sina shaka na wewe. Mwenye shaka ni huyo mume wako. Na sijui atakufanya nini. Halafu yangu unatia aibu familia yetu, ingali wewe ni mgeni hapa kijijini. Jisikia aibu.
Nakuahidi mama, haitojirudia tena.
We, tena naomba unyamaze. Unawezaje kusema haitajirudia tena na wakati umeshatudhalilisha na kututia aibu hapa mtaani kwetu? Hivi ulivyokuja ukajionyesha kwamba ni mpole, binti uliotulia. Tena nikakwambia kae ujiheshimu kama mwanangu Mishi alivyo. Lakini sasa hivi umeshaanza kuonyesha makucha mpaka unaondoka na kulala bila mwanaume wako kujua alipo. Alafu unakuja kutuambia mama naomba unisamee. Unajua unanidhalilisha kwa jinsi gani? Unajua unanitia aibu kiasi gani hapa mtaani? Hebu muone kwanza.